Wamejitokeza kwa wingi sana. Leo tumepata vyama vya siasa zaidi ya 6 ambavyo vimeshiriki kutoa maoni, lakini tuna washiriki wasiopungua 376 washiriki binafsi wa Tanzania mmoja mmoja. Kwa wingi huo wamejitokeza pia kuja kutoa maoni. Tunazo taasisi na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali ambayo pia yanafanya kazi na wananchi, yanafanya kazi na Watanzania, wamekuja kutoa maoni. Maana yake nini? Maana yake sheria tunazokwenda kuzitengeneza zitatokana na maoni ya Watanzania kwa sehemu kubwa, kwa kupitia vyama vyao vya siasa, kwa kupitia mashirika na taasisi mbalimbali ambako wao ni wanachama, lakini kwa kupitia Mtanzania mmoja mmoja. Wote wamepata fursa hii ya kutoa maoni. Tunapokea maoni tangu saa 4, saa hizi tumepata nafasi ya mapumziko, tutaendelea na huu mchakato kwa siku zote 4, na kama nilivyosema mwitiko ni mzuri na ni mkubwa. Mawazo mazuri yanakuja, mawazo mengine ni mapya, mengine yanaboresha yale ambayo yapo kwenye ile miswada. Kwa hiyo mimi ninaamini Watanzania waendelee kujitokeza kwa siku zilizobaki, siku 3, tuendelee kutengeneza sheria. Hizi sheria zinatupa mwanya wa kuwa na demokrasia pana zaidi nchini. Na hii sio fursa ambayo tunaweza tukazipata nyakati zote. Ni wakati huu ambapo tuna rais moja katika nyakati ambazo tumetokea kupata rais msikivu, rais ambaye yupo karibu sana na wananchi, anasikiliza kilio cha wananchi na anarudi kufanyia kazi. Kwa hiyo ukiziangalia hizi sheria zote kwa sehemu kubwa zinajibu hoja za wadau, hoja za Watanzania wengi, na zinalenga kutengeneza taifa moja, zinalenga kufanya reconciliation. Mnaongea habari ya R4. Zile R4 mojawapo ni reconciliation, yani maridhiano. Kwa ukiangalia namna ambavyo hii miswada imeletwa, inaleta maridhiano miongoni mwa Watanzania. Na Watanzania tukiwa wamoja tutajenga taifa moja. Yawezekana wengine wanasema hatutakidhi matakwa ya wadau kwa 100%. Siwezi kulithibitisha kwa sababu bado kamati inakaa, itaendelea kuchambua, bunge litakaa, litatoa maoni. Lakini kwa namna yoyote ile tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kuelekea kuwa na demokrasia pana zaidi itakayoruhusu akina mama, vijana, watu wazima, walemavu na kila mtu kushiriki kwenye siasa za Tanzania. Na miongoni mwa maoni makubwa tuliyopata leo ni namna gani akina mama, kwa maana ya wanawake, watashiriki kwa wingi zaidi kwenye siasa. Ni namna gani vijana watashiriki kwa wingi zaidi kwenye siasa. Ni namna gani watu wenye ulemavu watashiriki vizuri kwenye siasa. Kwa hiyo hayo ni mambo makubwa ambayo yamejitokeza. Nitumie wito huu kualika Watanzania tuendelee kutoa ushirikiano, kushirikiana kutengeneza sheria ambayo itatusaidia sana Watanzania. Na kuitika kwetu ni kuitika pia kwa wito wa Mheshimiwa Rais wa kutaka tutengeneze Tanzania moja, Tanzania inayopiga hatua, Tanzania inayofanya maridhiano. Asante.